Karibu Tuzo Online.
Terminal 3, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndipo ambapo mnyama Simba anawasili safari ya kuelekea Afrika Kusini. Mechi ya marejeano dhidi ya STELLENBOSCH. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kinawasili hapa airport baada ya mvua mvua iliyokuwa ikinyesha asubuhi. Hatimaye mnyama amefika hapa na inaanza safari ya kuelekea Afrika Kusini. Kocha wa kikosi cha Simba David Fadlu akiwa anashuka zake hapo, lakini pia unaona mzigo huko, mabegi ya wachezaji. Benchi la ufundi ndo linakuwa la kwanza kabisa kushuka hapa. Seleman Matola Velon. Mnyama na faida ya bao moja mpaka hivi sasa. Goli la Jean Charles Ahoua ndilo ambalo limesimama mpaka hivi sasa, kabla ya mengine yoyote yale ambayo yatatokea huko mbeleni. Mpaka hivi sasa mnyama ana faida ya bao moja ambalo alilipata kwenye uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Hali ya hewa ya mvua mvua hii, mnyama anaenda zake Afrika Kusini. Akifika Afrika Kusini ataelekea mpaka Durban, kwa maana baada ya kushuka Johannesburg atatoka Johannesburg na kuelekea Durban ambako ni mwendo wa saa 1 kwa ndege, lakini kwa basi ni mwendo wa masaa 6. Ni safari ya kuunganisha, wataenda mpaka Johannesburg, baada ya hapo wataenda Durban. Mnyama anaondoka na kikosi cha wachezaji 23, magolikipa watatu na golikipa Ali Salim, huyo hapo mtaalamu akiwa anashuka kwa ajili ya kuchukua begi na kuingia zake ndani. Lakini pia Hussein Abel, huyu ni daktari wa Simba, Edwin Charles Balua, Yusuf Kagoma ni wachezaji wa Simba ambao wanaendelea kushuka hapo kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea Afrika Kusini. Wenyewe wanasema wana imani wanaenda hatua ya fainali. Kibu Dennis Mkandaji, Augustine Okejepha, Valente Noma, Abdrazak Hamza, Budo, Joshua Mutale aliingia kule visiwani Zanzibar, na kila mtu akawa na maoni yake kutokana na kiwango ambacho alikionyesha kule Zanzibar mnyama akipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya STELLENBOSCH. Awesu Ali Awesu, Captain Lucho, kiwango ambacho alikionyesha STELLENBOSCH pale Zanzibar wengi hawakutarajia pengine, japokuwa Simba pia alikosa nafasi nyingi tu za mabao. Steve Desse Mukwala, Ladack Chasambi na huyu ni Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa gumzo kweli kweli kutokana na nafasi ambayo alikosa dakika za jioni kabisa, ambayo pengine ingeongeza upanuzi wa kuongoza. Kwa hivi sasa tungekuwa tunazungumza mabao matatu kwa mnyama. Jean Charles Ahoua huyu hapo, mivaa zake headphone, striker left kuliko goli Steve Desse Mukwala, Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua. Napata kumbukumbu kidogo shabiki baada ya kukutana na Jean Charles Ahoua. Naona mashabiki wakimtakia kila la heri. Che Malone Fondoh pia huyo hapo, Fabrice Luamba Ngoma pia. Baada ya kupata kumbukumbu, kikosi cha Simba kinaendelea na safari ya kuingia ndani, wanaendelea kupata utaratibu hapo na wachezaji wakiendelea. Abdrazak Hamza huyo hapa pamoja na Elie Mpanzu, moja ya watu ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana. Karabu Chamo alitolewa kwa sabu, lakini semaji anasema wachezaji wote wapo fiti kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya STELLENBOSCH. Mtaalamu Elie Mpanzu ameona atulie zake kabisa chini, kalia begi akisubiri foleni ya kuingia ndani. Apiga stori kidogo, utani wa hapa na pale na Jean Charles Ahoua, Pin-Pin Camara pamoja na Debora Fernandez Mavambo. Pin-Pin Camara amekuwa kwenye kiwango bora sana, performance hali ya juu sana. Wakati wanacheza na STELLENBOSCH mwanzoni mwanzoni tu pale, kuna mpira ulirushwa akaifuata mbali sana. Anaitwa Spiderman, unaona askari pia pale wanaangalia. Lakini pia hata hatua ya kufuzu kwenda nusu fainali dhidi ya Al Masry alifanya kazi kubwa ya kucheza mikwaju ya penalty. Huyu hapa Pin-Pin Camara. Lakini pia Debora Fernandez Mavambo, mnyama anaenda na mizigo yake hiyo, vifaa vya michezo. Lakini Captain Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe, Leonel Ateba Mbida, Shomari Kapombe, Show Me The Way, moja ya mabeki bora sana, kuwa kwenye kiwango bora, umri mkubwa, lakini bado amekuwa akifanya kazi kubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Moja ya mabeki tegemeo kwelikweli, mbavu ya kulia hiyo ya mnyama Simba. Umeona mwananchi hapo pembeni ya Captain Shabalala Zimbwe, wale wa kupata kumbukumbu wanapata, maisha yanaendelea. Mwananchi yeye anachukua kumbukumbu za Shomari Kapombe, anakuwa mpiga picha, anasema hawa ni watani zetu. Tani kidogo ukiwa inaendelea wakati mwananchi anapiga hiyo picha